Ni kama vile Chief Godlove amemind baada ya watu wengi sana kuonekana kwamba wanamvaa, wanamshambulia sana kwenye sehemu ya comment baada ya kuonekana kwamba ni kama vile maisha yamemwendea tofauti. Sasa nataka nikuachie hapa umsikilize Chief Godlove kile ambacho alikuwa anazungumza. Kiukweli amezungumza akiwa anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa na hasira sana na hajapendezwa na kile ambacho watu wamekuwa wakiongelea hasa hasa kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na msanii wake. Wengine wameenda mbali zaidi na kuhusisha kwamba baada ya Pipijojo kuondoka kwake ni kama vile jamaa amekuwa ni mtu fulani ambaye haeleweki kabisa, ni mambo yake yote yamekuwa akienda mrama zaidi. Sasa nisikumalizie uhondo hapa, nataka nikuachie umsikilize Chief Godlove mwenyewe alivyokuwa anafunguka. Amesema mengi sana, ila naomba nikukumbushe usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo tazama hii video, kisha utakuja kuniachia comment yako. Enjoy.
Ukiwa mwema watu watasema, ukiwa mbaya watu watasema, ukiwa mzuri watasema, ukikonda watasema, ukinenepa watasema.
Nilimuona mnyama ambaye mimi nilikuwa sina, na interview niliona interview na kuona muda akija japo ni lakini akaninyima.
Kwa namna yoyote utakavyofanya kwenye dunia watu watazidi kusema. Umeona?
Kwa hiyo baada ya hapo na ndo hapo sasa kuna mimi sasa baada ya kutoka Ifakara kuja Dar es Salaam nilitoka wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu.
Sasa hivi nimenenepa, nimeachia nywele kichwani, nimeachia udevu, nimeachia mustache, ukiniangalia nakuwa kama muhindi, kama sio muhindi. Watu wanasema.
Nikitazama ambapo watu mtu anakuona BONGO VIBE BONGO Siku moja nimeamka nina mzuka mmoja sana.
Mwanzo nilikuwa na machunusi yamejaa usoni, sasa hivi hayapo, bado wanasema. Eh?
Mimi nisema wewe ndio mimi.
Nilikuwa na flex, nawaonyesha watu magari, nawaonyesha fedha, wakawa bado wanasema. Sasa hivi nimeacha, wanasema. Sasa hivi nawaonyesha gari ambayo nimepewa na mmoja kati ya kijana wangu aliyefanikiwa kupitia mimi, nalishia ng'ombe, bado wanasema.
Amani ikawa mimi nikawa sioni vipi, lakini mimi sina baba, sina, yani mimi sina wazazi, mama hayupo, baba hayupo, na pia sina ndugu ambaye anaweza kunisaidia hata nikiumwa.
Sasa sijui binadamu wanataka nini. Mwanzo nilikonda, wakasema oh, Chief Godlove umekonda. Haya, sasa hivi nimenenepa, wanasema tena oh, umeachia mustache usoni.
Kwa hiyo wewe ndio unajua kwa kunipeleka, kwa sababu hata hapo Sumbawanga nilikuwa nimerudi nakaa, ilikuwa ni kwetu kabla, ila baada ya baba kufariki akapewa mtu mwingine.
Binadamu washenzi afu mbwa. Alafu maskini wanakaa wao kazi yao ni kufuatilia maisha ya watu. Haya, mwanzo nilipungua, akasema oh, chief umepungua.
Kwa hiyo nakaa kama yani nakaa sina amani, nakaa yani unaweza kuwa uko fresh, lakini mule mwenye nyumba akirudi ana hasira, unahisi labda anakukasirikia wewe.
Haya, sasa hivi nimenenepa, ukiniangalia tu kifua bilionea, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Alafu mimi si yaani mimi, nyinyi sikieni, nyinyi mnachoshindwa kujua, mimi nina pesa alafu ni kijana.
Kwa hiyo siku moja nimeamka nina mzuka sana, nikachukua nguo zote nianza kupokea simu ya brother ya wangu mmoja akasema alinipigia kupitia
Umeelewa? Bado nina ujana ndani yangu. Na ndio maana nawavimbia. Mzee hawezi akafanya hivi ninavyofanya. Alafu sasa mafanikio yangu mimi ni tofauti na mafanikio ya mtu ambaye ameyatafuta akazeeka. Yaani mzee yoyote, mtu ambaye ametafuta pesa mpaka amezeeka, hawezi kuniambia mimi kitu.
Spain. Kipindi hicho alikuwa yuko USA, sasa hivi yuko
Kwa sababu umri ambao yeye alikuwa kama, yani kwenye umri wangu wa kuishi maisha yangu, kwa hiyo hana cha kuniambia. Yaani kama una pesa alafu wewe ni mzee, hiyo pesa itakiwa ikusaidie ukiwa kijana, sio ukiwa umezeeka. Kwa hiyo huwezi ukaniambia chochote. Kwa hiyo nyie mnaosema oh, mwenye pesa aongei, mwenye pesa flex, mwenye pesa avimbi, mimi nina pesa ninavimba na huna cha kuniambia.
Alinipigia simu kwamba Mkude imekuchagua
Mimi nikiwa kijijini na kukalia, oh, wenye pesa huwa hawaongei, wenye pesa huwa hawavimbi, wenye pesa huwa hawafanyi unayofanya.
kuja nanilii kuja kuiwakilisha kwenye mashindano ya Bongo Star Search.
Ndio, wao ni wazee, mimi ni kijana.
Kwa hiyo jiandae.
Alafu sasa sio kila mwenye pesa atakuwa na tabia kama za mwenye pesa mwingine.
Nimekaa
Mimi ninaishi maisha yangu, live life. Naishi ninavyotaka, sio anavyotaka. Si mmeelewa? Na mlitegemea mtaona oh, Scorpion King na yeye anawaonyesha magari, yeye kaamua kuwaonyesha uhalisia wa maisha yake alikotokea mpaka anapoenda kufanikiwa. Mwanze kumuona toka, si mmeona? Ingia YouTube sasa hivi, nenda kaandike maisha yangu, my life ya Scorpion. Nenda kaangalie maisha yake halisi.
nakuja napigiwa tena simu,
Jana nimeona kuna dogo ameposti geto la Dogo Janja, eti kuna dem sio alienda kwenye geto la dogo akarekodi akatuma kwenye peji za umbea eti oh, hili ndio geto la msanii wa Chief Godlove. Ndio geto lake. Kwa hiyo unasemaje?
napigiwa tena simu na mtu ambaye alijitambulisha kuwa yeye ni mfanyakazi wa Benchmark, akaniambia unatakiwa kuja kwenye mashindano Dar es Salaam kwa ajili ya kuimba kesho, hela ya tiketi itachukuliwa, kwa hiyo safari nianze kesho, uanze kesho kuja.
Msifananishe maisha ya wazee na maisha ya kijana. Mimi ni kijana naishi ninavyotaka, sio watu wanavyotaka. Hii gari nalishia ng'ombe hii. Niweza unataka utaki, utajua wewe. Hii hapa. Na una cha kuniambia. Huna cha kuniambia. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Nikamshukuru Mungu, nikamwomba kwa sababu mimi nilikuwa na sioni nyeusi mbali, lakini ninachohitaji ni kurudi Dar.
Binadamu hawachagi kusema, binadamu ana mdomo. Binadamu anasema.
Nilimwambia Mungu sijui nitarudije, lakini fanya unavyoweza mimi nirudi Dar, siwezi kukaa huku kwa sababu nilikuwa natafuta hela nanilii, hela ya mtaji, angalau nianze kuuza hata machungwa pale nyumbani nipate hela ya nauli na hela ya kodi nirudi Dar.
Scorpion huyo hapa niko namwangalia hapa sasa hivi Chief G Media. Ngoja nikuonyeshe. Umeona? Huyu hapa niko namwangalia. Maisha yangu, my life, ukweli kuhusu maisha ya msanii wa Chief Godlove. Ingia YouTube, andika ukweli kuhusu maisha ya msanii wa Chief Godlove.
Nayo nilikosa. Kwa hiyo na mtaani watu walikuwa hawanipi support yoyote, mtaani wananiona kama
Nenda kamfahamu msanii wangu, mjue ni nani, katokea wapi, anafanya nini, alikujaje mjini, nani alimsaidia, nani hakumsaidia. Wewe nenda YouTube tu utakutana na ukweli wote wa maisha yake.
kweli.
Usianze kuhangaika kwenda kutafuta ukweli wa maisha yake kwenye peji za udaku, si za umbea huko.
Baada ya kuwa Super Nyota ikawa noma, maana mimi kwenye mashindano ya Super Nyota ndo watu walijua kama